Akaongea kwamba hili jambo ni uongo, haliwezekani. Ndugu zanguni, nyie wote nyie mpaka mko hapa, maana yake mlisoma elimu ya awali kwa maana ya kindergarten, mkasoma primary school, mkaenda sekondari, mkaenda vyuoni na sasa mmekuja kwenye kazi. Maana yake nyie wote mnaelewa platform za habari za CAF zikoje. Yaani CAF vyanzo vyao vya habari ni vipi? Jana nimewambia wenzenu, nendeni kwenye website ya CAF, kaangalieni habari zao, kama hamtakuta habari yetu pale ndani. Haya mambo muwe mnawaeleza na watu kwamba wewe unasema habari hii ni uongo, mbona hawa CAF wametumia habari hii wameiweka? Hiyo ni mtu tu amepata tu nini, alipata labda B ya Kiswahili. Maana hahitaji uende ukafaulu physics, chemistry, unaelewa B tu ya Kiswahili. Kwamba wewe unasema hili jambo sio. Mbona CAF wameweka kwenye website yao? Sasa niwaelezee kidogo. Sasa hivi ndugu zanguni, sasa hivi Afrika yote hii nguvu ya Champions League, nguvu ya CAF Champions League in terms of engagement ya fans ipo Tanzania. Hiyo ni fact. Yaani nguvu ya mpira wa Afrika kwenye upande wa mashabiki ipo Tanzania. Engagement yake haipo mfano wake. Season hii kwenye Champions League timu ya maana iliyokwenda kule ni Young Africans. Wengine tunaenda nao hawa ndio wanatupa kazi ya kuombea dua. Na kesho kabla ya mechi saa 12 pale before warm up kama Yanga tutasimamisha mziki tuanze kuomba dua Azam wafanye vizuri. Manake bila dua zetu tutalaumiana ikifika saa 3. Tashindwa mimi kumposti Zaka ikifika saa 3. Kwa wana Yanga ni muhimu sana pia kesho muelewe, mkija Azam Complex kwenye uzinduzi wetu pale kuna muda maalum 10 minutes tutazitenga kwa ajili ya kuombea dua Azam. Mungu awatilie wepesi waweze kuzuia mafuriko ya Apere. Maana viongozi wa Apere wamekwenda kambini na combat. Hivi unajua kiongozi akija kambini na combat hata kama hajazungumza ushaelewa kile kinataka kifanyike. Kwa hiyo tuombee dua wa Tanzania wenzetu Azam Football Club. Sasa sisi tunacheza mechi hapa ya nyumbani. CAF wanafahamu kuna engagement kubwa ya watu kwenye mchezo huu. Sisi tumepeleka proposal yetu, tunataka to promote this tournament. Na nyinyi wote ni mashahidi, hatua hizi za awali CAF walikuwa hawatoi hata sumni. Hata sumni ilikuwa haitoki hatua za awali. Walikuwa wanatoa kwenye group stage, mtu upambane ufike makundi upate kibunda. Lakini season hii kuanzia hatua ya awali kibunda kinatoka. Hatua ya awali CAF wanatoa kibunda zaidi ya milioni 130. Waseme hayo matunda ya kuwa na mwakilishi wa vilabu kwenye mkutano wa Excom ya CAF ndio ukweli, lakini hiyo hamwezi kusema. Kitendo cha injinia kuwa mwenyekiti wa ACA anaingia kwenye mkutano wa CAF, hizo ndio ajenda ambazo vilabu ilibidi ipate mtetezi. Kwa hiyo hao ni matunda ya Mtanzania mwenzetu kwenda kuvitetea vilabu vya mpira wa miguu wa nchi hii. Fedha hatua ya awali inatoka. CAF wanataka waone haya mashindano kwenye hatua ya awali hamasa yake pia inakuwaje, ili waweze kuconvince sponsor zaidi waweze kuwekeza kwenye hatua hizi. Hesabu rahisi tu hiyo. Kwa sisi tunayo mandate na tunayo ruksa ya kufanya uzinduzi ya CAF Champions League kwenye mchezo huu dhidi ya Vital'O. Ikikuuma pole, lakini ndio ukweli. Ikikuuma pole, ndio ukweli. Na CAF wenyewe wanatambua hili jambo kwa ukubwa wake, na tutafanya uzinduzi mkubwa pale Azam Complex. Lengo letu ni kuiuza brand ya timu yetu, lakini namba 2 ni kuendelea kupromote hii tournament from the early stage ambayo inachezwa sasa hivi, ili next season Timu nyingi zinazoshiriki hatua za awali zipate fedha nyingi zaidi, ndio thamani ya michuano inaonekana. Sasa we mtu Champions League haupo, lakini mambo ya Champions League unayashupalia. Hii ni level ya juu ya umbea, maana umbea una level yake, ikienda hivyo inazidi zaidi. Wewe ligi ya mabingwa haumo, mambo ya mabingwa unayashupalia. Hiyo ni advanced level ya umbea, yani umbea pro 16 sasa huo umezidi. Jambo halikuhusu, sio la kwako, umelitolea mishipa. Unaacha kukomaa hapa kufuatilia kama Fountain Gate wana vibali, unafuatilia mambo ya Yanga. Fuatilia mambo ya vibali upate ushindi wa kuanguka huo. Wewe kila mechi watu 8 7 hawapo. Fuatilia mambo hayo. Ukicheza mechi watu wametimia, ukifungwa usemi, unafanya mambo ya Yanga. Mambo ya ligi ya mabingwa yaachwe kwa mabingwa. Mambo ya ligi ya mabingwa yaachwe kwa mabingwa. Narudia, mambo ya Champions League yaache kwa mabingwa, wengine hayawahusu. Fikirieni huko huko, mkienda huko, sijui shirikisho huko wapi, fikirieni huko. Champions League hayawahusu, hampo na hamjulikani huko. Mipango ya msimu huu nyie mnaijulia wapi? Subirini huko, ombeni mpeo. Umeinvest muda mwingi, umeinvest muda mwingi kwenye umbea. Jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua Zanzibar kule Kizimkazi Samia Center, si ndio? Jana Rais wa nchi hii Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua Samia Center pale Zanzibar Kizimkazi. Pia amezungumza namna ambavyo mchango wake mama anauongeza kwa hivi vilabu kwenye wadhamini. Watu wamejijaza kwenye umbea, hata kwenda Kizimkazi wamesahau, hawapo. Yaani na jambo la wahusu nyie, kwa sababu mishipa ya shingo imewakaa kwenye umbea wa Yanga na Champions League. Mwakilishi tu kwenye tukio la Mama Samia hayupo. Hawapo. Wao unawakuta wanabishania na Yanga, ufunguzi sio ufunguzi. Jambo la nchi lile mama amefanya pale. Kolo hamna mwakilishi hata mmoja. Na nyewe hamjalisema, mmelikalia kimya. Sio mnaogopa hawa watu hawa? Mnahofia nini? Jana mama anazindua pale Samia Center, hawapo. Wapo huko wanabishania mambo ya Yanga, Champions League wamo, ufunguzi nini? Jambo la msingi lile hawapo. Rais wa klabu ya Young Africans yuko pale kazindua. Jumamosi anakuja kuzindua Champions League hapa. Mambo ya msingi hawafanyi, wanashupalia umbea, na nyie mnaona ndio mambo ya dini mnawasupport. Nawaambia rasmi ya Champions League hayawahusu. Nyie makolo wote hayawahusu mambo ya Champions League. Hayo ni mambo ya mabingwa, achaneni nayo, yatawatokea pabaya. Nasibu, swali lako lishamaliza. Swali la mwisho. Sawa, twende.
Sawa. Mwanzo wa wiki mlitangaza kwamba shughuli hii ya uzinduzi itafanyika katika uwanja.
Benjamin Mkapa, yes.
Kwa nini mmebadilisha ghafla na kurejesha tena uwanja wa Azam?
Sawa, swali zuri. Kwa nini mechi imebadilishwa kutoka kwa Mkapa kuja Azam Complex? Swali zuri. Pale uwanja wa Mkapa, ndugu yangu, baada ya kumalizika mechi za ngao ya jamii ambazo kimsingi bingwa ni Yanga. Ukisema baada ya kumalizika ngao ya jamii bila kusema ilivyomalizika utakuwa pia unakosea. Ngao ya jamii imeisha, ambayo bingwa wake ni Yanga. Sote sisi ni mashuhuda, ule uwanja bado unaendelea na ukarabati. Mwanzoni tulivyopeleka request yetu ilionekana kuna chances za kuhimili tena tukio la watu wengi na ukarabati ukiwa unaendelea. Lazima muelewe ukarabati ambao nyinyi wote sasa hivi mnakwenda, nafikiri hata waandishi wa habari mmeona hata eneo letu la press conference pia limeathirika na ukarabati huo, si ndio? Sasa hivi hatufanyii tena mikutano yetu kwenye kile chumba cha mikutano ya waandishi wa habari. Maana yake kuna ujenzi, ukarabati unaendelea pale ndani. Ujenzi huo pia unakwenda kuathiri na eneo la vyoo. Vyoo vinakuja sasa hivi ni vyoo vingi vya kukodishwa. Sio kama mnaendaga chooni kweli ndugu zangu? Mnaendaga eh. Kumeathirika pia na eneo la vyoo. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo bado ukarabati unaendelea na ni maeneo sensitive unapo pull crowd kubwa kuja uwanjani. Kwa hiyo baada ya discussion ndefu na ule uwanja tunaotegemea pia kwa shughuli nyingi, yani una mashindano mengi ya kuhodhi, Tumepokea maoni ambayo tulipewa na maelekezo, bwana, kwa wakati huu tunaomba shughuli msilete hapa, hebu kaifanyeni shughuli sehemu nyingine. Kwa na sisi tukapokea, tukachagua tena uwanja wa Azam kwenda kuchezea pale. Kwa ishu kubwa iliyotoa mechi kwa Mkapa kwenda pale ni tathmini ambayo ilifanywa. Yaani baada ya kutangaza watu wakaangalia tathmini ile siku mbili, wakaona athari inaweza kuwa kubwa zaidi na ukarabati huu ukachukua muda mrefu zaidi kama utaendelea kuleta mechi za watu wengi wakati bado hatujafika vizuri. Kwa hiyo ndio sababu kubwa. Kwa hiyo tunakwenda Azam Complex, na niwaambie mashabiki wa Young Africans, embu siku hii ya Jumamosi ambayo ni kesho, kila mwana Yanga atakayekuja pale aje akiwa amevaa jezi yake mpya ya msimu huu kwa ajili ya kufurahi. Tutokee wote, aidha nyeusi, kijani, njano, tumependeza wote, twende kwenye burudani pale Azam Complex siku ya kesho. Asante. Swali la mwisho.
Ya, Ali, umesisitiza mashabiki wa Yanga kuhudhuria kwenye mchezo na umekuwa na rekodi ya kujaza viwanja vingine. Sasa kunakuwa na changamoto inayojitokeza kwenye upande wa nani mfumo wa ununuzi wa tiketi. Mnatangaza nyinyi vilabu kwamba ticket sold out, lakini bado mfumo unaruhusu watu kununua. Sasa watu wananunua na wanapoteza pesa, labda kwa kushirikiana na wahusika wa mfumo. Mnakwenda kulitatua vipi ili kuhakikisha kwamba watu wenye hamu na shauku ya kuja
TBC vipi? Swala la mfumo nauliza watu wa mic.
kushirikiana na watu wa mfumo kwamba kesho mtakapotangaza kwamba ticket sold out, watu wasipoteze pesa zao bure.
Sawa. Swali zuri sana.
Ili mwe wa kwanza kuonesha mfano.
Swali zuri sana, na hili ningeomba na sisi ndugu zetu waandishi wa habari tulibebe, kwa sababu kinachokosekana hapo katikati ni elimu tu, ni elimu ya watu kuelewa kuhusu mifumo hii. Ndugu zetu wa Ncard wanafanya kazi nzuri sana, na hakuna siku hata moja ya kwamba Ncard tiketi zimeisha wakaendelea kuuza tiketi, haipo. Ndugu zetu wa Ncard wanafanya kazi nzuri mno kwenye kusimamia tiketi, mauzo yake, na namba ikishafika mwisho Ncard huwa wanafunga. Kinachotokea sasa, watu wengi wanacheza na presha ya watu wanaokuja siku ya mchezo. Mtu anaweza kuwa na ile kadi ya Ncard, si ndio bwana, ambayo kadi hiyo aliitumia labda kununua mechi ya Yanga labda na Ruvu Shooting, yuko nazo, umeelewa bwana? Anao zile kadi kama 8 hivi kazi kusanya, alafu anakata tiketi za ukweli hizi mbili, alafu anaita watu anawaambia na tiketi za VIP hapo. Wewe kwa sababu huna elimu na haujanunua tiketi kwa wakati, ile kadi hakuna namna inakuonyesha ndani, yaani ile kadi ukiishika yenyewe zaidi ya kumwamini ule mtu kwamba hii ni A, hakuna kingine kinachokuonyesha kwamba hii ni kadi ya A, ni kadi ya B. Umeelewa sijui? Ukienda kununua pale ndio unajua kama nimelipia kadi yangu VIP A, kwenye mfumo itasoma A. Ukiuziwa pale kiholela nje huwezi kuverify. Umeelewa? Kwa hiyo watu hawa wanaita watu, alafu wanawauzia mbili ambazo ni za kweli, alafu nane ambazo sio za kweli wanawapa watu. Kwa hiyo watu wale wakija kwenye mstari, wawili wakiingia, nane wakibaki, wanaamini mfumo ni mbovu, kumbe wao ndo wabovu, wamenunua tiketi feki. Umeelewa sijui? Kwa tujikite kwenye kuwapa elimu watu wetu kwamba tununue tiketi kwa wakati na kwenye vituo vilivyotangazwa. Ndugu zanguni, pale kwa Mkapa au viwanjani, ukisikia uwanja umejaa, hakuna tiketi, alafu wewe ni mjanja, unalanguliwaje? Yaani wewe ni mjanja kabisa, unajiamini ni mjanja, umeamka nyumbani, unakuja uwanjani, tiketi ya 30 unauziwa 50,000, sijui 70, sijui 100,000. Unalanguliwaje? Kwa tusaidiane kupeleka elimu, tuwasaidie hawa Ncard, tuwasaidie pia na jeshi la polisi kuhakikisha Watanzania wanapata uelewa wa kununua tiketi mapema na kununua kwenye vituo sahihi. Mapema na vituo sahihi ili kuepuka kuuziwa tiketi feki siku ya mchezo. Wa hadha salamu alaykum. Nimesahau neno gani hapo? Mbona kama neno lanishinda? Wa hadha salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiarabu hichi. Ndugu zangu nashukuru sana, tuonane kesho Azam Complex.